Kama unatumia mtandao wa Yas, basi hii ndiyo namna na jinsi rahisi kabisa ya kukopa mkopo wako wa Nivushe na kupata pesa kwenye simu yako. Utabonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli na kisha itakuja menu kutoka Tigo, na hapo utabonyeza namba 7 ili uweze kupata huduma hizo za kifedha. Na kisha utabonyeza nambari 4 inasomeka kama mikopo. Ukishabonyeza namba 4 utachagua pale mikopo, lakini wewe utachagua namba 1 mkopo wa Nivushe Plus, kwa sababu huo utaleta hela kwenye simu yako. Na baada ya hapo utabonyeza namba 1 kupata mkopo. Baada ya kubonyeza namba 1 kupata mkopo, utabonyeza tena nambari 1 kwamba mikopo ya muda mfupi, ambapo hapa kunakuwa na mikopo inayokuwa ya wiki, wiki 2 mpaka mwezi. Haya, baada ya hapo utabonyeza hapo aina ya mkopo unaotaka. Kama unataka mkopo wa siku 7, siku 30 ama siku 14. Mimi nilibonyeza mkopo wa siku 30, ambapo kiwango changu kilikuwa kukopa mpaka shilingi hizo hapo zinazoonekana. Na wewe kwenye simu yako pia utaambiwa kiasi cha kukopa. Sasa kama uliona pale kulikuwa pia na mikopo ya muda mrefu. Sasa hivi naenda kukuonyesha namna ya kupata hiyo mikopo ya muda mrefu. Utabonyeza kama kawaida nyota 150 nyota 01 leli, na kisha utakwenda kwenye huduma za kifedha namba 7, na baada ya hapo utabonyeza namba 4 mikopo. Ukishabonyeza namba 4 itatokea pale aina ya mikopo, na wewe utabonyeza kama kawaida namba 1 mkopo wa Nivushe. Baada ya hapo utabonyeza namba 1 tena kupata mkopo, na kisha utakwenda kubonyeza namba 2 mikopo ya muda mrefu. Sasa hapa utasikiliza majibu. Kama wewe umeidhinishwa mikopo ya muda mrefu utaona hapo, lakini mimi binafsi bado sijaidhinishwa. Kama una swali lolote, ruksa kucomment hapo chini, na usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii hapa na wenzako waweze kupata mikopo ya Yas.